Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double three.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele.
Bahati mbaya sana siwezi kuzitekeleza nyingine kwa mwaka huu. Mwaka huu nilikusudia niache mpira niingie kwenye siasa, nigombee ubunge. Bahati mbaya sana mimi ninapoweza kugombea ni Ilala tu, ndio nilipozaliwa, ndio niliposemwa, ndio niliposoma, ujanja wangu, mazingira yangu, makuzi yangu yametokana na Kariakoo, jimbo la Ilala. Lakini kuna siwezi kugombea pale, mbunge wa jimbo la Ilala ni kama mzee wangu, na sio ni kama, ni mzee wangu, alafu sio mzee wa kawaida tu, Rafi Zungu ni rafiki yangu very close.
Zungu. Mm.
Yaani unaweza ukawa yule mtu, maana Zungu ni age ya babangu, lakini ni marafiki sasa. Unajua mnaweza mkawa age na baba yako alafu sio rafiki.
Lakini mkanani
Sio rafiki wa kawaida. Yaani ndio ukiuliza nani rafiki wa Haji, manake kwa watu wa Kariakoo, watu wa mjini watasema Zungu. Ushaelewa, tutofautiana umri sana, lakini ndio rafiki yangu ambaye ni kwamba ile siku hizi tumetikha, lakini kwamba jioni lazima tukutane, na najua sasa Zungu atakuwa yuko wapi, na yeye anajua sasa kipindi fulani hapa katikati mambo ya ishtighali, yeye kishakuwa minister, mimi niko Simba huku, yeye ubunge, lakini ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo kiadabu siwezi kwenda kugombea naye, labda kama angekuwa hagombei. Kwa hiyo kiheshima ya umri, ukaribu wangu, watu hapa wanafiki wakashangaa, Haji nasikia nagombea, nikapigiwa simu na baadhi ya watu, bwana, unaweza vipi kugombea na Zungu? Mimi siwezi, mimi nina adabu bwana. Naweza vipi kugombea na Zungu? Yaani hata niweke bunduki siwezi. Yaani nikachukue fomu naenda kushindana na Zungu. Hiyo siwezi, adabu hainiruhusu.
hujawaza labda kuingia Kinondoni, kuingia,
Napata ushawishi wa kwenda Kinondoni, lakini nataka kwenda kuachieve nini my sister? Mimi Kinondoni leo ukiniuliza ndio naijua ni mzee wa Dar es Salaam, lakini isijui hivyo.
lakini huijui hivyo.
Ilala leo najua shida za watu wa Ilala, matarajio yao, yaani najua mtaa kwa mtaa. Nikikwambia Kariakoo najua nyumba hii ilikuwa nani, alikuwa na pale kweli kwa kina Mketema, najua nyumba hii ilikuwa kina Mketema, hii anafuata kina Mzenguru, hii anafuata sijui kina nani yule Kilongola. Yaani unaongoza kitu watu wake unawajua. Nikija Kinondoni mtanipa tabu watu wa Kinondoni. Kinondoni nakujua kwenu tu pale. Mtanipa tabu. Kule Tandale sikujui, mimi sijui Uswahilini huko. Sasa mtanipa shida.
Okay.
Kwa hiyo acha tu nisubiri, kama muda utaruhusu, miaka itakuja, mimi bado na nguvu, bado kijana, inshallah nitagombea tu.
Eh, nafasi ipo
Lakini nafikiria na nipata pressure nyingine, why nisiende kuchukua umea ukagombea udiwani, baadaye ukawa meya wa Kariakoo, ukagombea udiwani, nikawa kansela wa, sorry, meya wa Ilala ndio kwetu, au wa jiji la Dar es Salaam.
kabisa,
Why watu wananipa hizo pressure?
na unaweza.
Of course, ni siasa ni chakula changu.
Na unasema hapa katikati ulipata matatizo, watu walikufitini na nini kwenye siasa.
Yes, nilipata changamoto kubwa, yani siku hii naandikia kitabu.
Mm.
Naandikia kitabu mitihani niliyopata CCM, watu wengi hawaijui hivyo. Kwa hiyo naandikia kitabu nadhani na vitabu kimoja nadhani Mungu akinijalia Januari mwakani nitakiwa nimekizindua kitabu kikubwa chenye page karibu 1600.
Mm.
Maisha yangu, changamoto nilizopita na nini, na hususan za kisiasa. Nilipata mtihani bado kidogo ningeondoa uhai wangu, lakini niliweza kustahimili. Hiyo ndio changamoto kubwa nilopitia.
No.
Nimevuka hapo na kuahidi nitafanya decision. Aidha nigombee udiwani ili nigombee umea, sababu siwezi kuwa tu diwani afu nikaa diwani tu diwani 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 hivi hivi. Mimi sio diwani tu. Siwezi kuwa diwani tu hivi. Bora nikae Simba. Unajua Simba nao kubwa sana. Kuna wakati najiuliza, hawa ananiambia mimi nikagombee ubunge udiwani, si labda ni waziri. Sababu kuwa msemaji wa Simba na nilivyoibrand hii nafasi yangu, mbona mimi ni mkubwa sana? Yaani unaenda kugombea ili uwe nini? Alafu na huko nishapata machangamoto, naogopa nisije nikarudi akanikuta tena. Sasa mimi nakuwa mbunge alafu nakaa bungeni, nakuwa mbunge sawa. Okay, next mbunge tu. Simba shekhe ni kubwa, nikisema nchi nasema kuna kiume kimesema. Wakati mwingine mbunge
Hadi watu wenyewe wa vyama pia wanakusikiliza tena, sio kwa kuambiwa.
shehe, mimi kuna wakati nilimpigia rafiki yangu, bwana, unajua wewe unafaa wakati ukuu wa mkoa si mkuu wa wilaya. Nikamwambia ili iwe nini? Mimi
Simba inakutambulisha Tanzania.
yaani Simba, kwa sababu Simba ni kubwa sana.
Mkuu wa wilaya zinakuwa ni katika eneo lako hivi, sawa na madaraka, mwakilishi wa rais, lakini mimi naenda kokote, nasemea kokote. Simba ni dude likubwa all over na wafuasi mpaka Ukerewe. Juzi kuna mtu kanitumia picha kwenye saluni Ukerewe, imeandikwa Dela Boss RQ. Mkiwa mkuu wa wilaya nitapata hiyo fursa.
Yes bana, nafikiri umeweza kupata mawazo ya Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, kuhusiana na mtazamo wake juu ya kuchukua nafasi ya kugombea ubunge kama jinsi ambavyo imekuwa. Kama unavyofahamu ama kama unavyofuatilia, kumekuwa na trend ya watu maarufu ambao wanavuma sana kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuchukua fomu, na kama nilivyokuwekea picha hapo mwanzo, kuna baadhi ya watu wamefake kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram wakimhusisha Haji Sunday Manara kuwa tayari amekwisha kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Ilala. Sasa nikakuwekea msimamo wa Haji Sunday Manara aliyowahi kuutoa kuhusiana na yeye kugombea nafasi yoyote katika nafasi za ubunge ambazo zinaweza kutajwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam, iye jimbo la Ilala ambalo ndilo Haji Manara amekulia na amezaliwa. Nafikiri utakuwa umemsikia vizuri sana wakati akieleza msimamo wake huo. Kwa hiyo taarifa hiyo ambayo inavuja yenye cover photo ya Millard Ayo na Haji Sunday Manara akiwekewa ile editing yake pale kwamba tayari amekwisha kuchukua form, ni taarifa ambayo ni ya uongo na Manara ameipinga hasa kwa kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na akimtaka Millard Ayo kuweza kudeal na hawa watu ambao wanatengeneza matukio ya uongo lakini wanaposti picha za watu ambao wanakuwa hawajafanya matukio hayo ili kuweza kuepusha migongano mbali kwa mbali mbali ambayo inaweza kumkuta mtu ambaye anakuwa ametengenezewa taarifa hiyo ambayo sio uongo, kwa sababu Manara ameeleza kwamba familia yake pengine imepata taharuki kama Manara tayari amekwisha kuchukua form bila kuwa consult ama bila kuwapa taarifa wao kama familia, wakati yeye bado hajaweza kufanya hivyo, na uamuzi wake ni kuto kugombea kabisa katika swala la kugombea ubunge katika mwaka huu wa uchaguzi kwa sababu hizo ambazo ameweza kuzitaja. Lakini pia akaweka wazi kwamba yeye atakuwa mbunge kwenye Instagram na ataendelea kuwaongoza watu milioni 2.5 ambao wamemfollow katika ukurasa wake wa Instagram na wengine waliomfollow kwenye Twitter na Facebook, wote ataendelea kuwaongoza. Kwa hiyo huo ndo msimamo wa Manara kwamba pengine hatutamshuhudia katika kipindi hichi cha uchaguzi akiweza kuchukua fomu ya kugombea jimbo la Ilala ambalo ndilo ameweka wazi kwamba endapo siku atagombea basi ataweza kugombea katika jimbo la Ilala. Lakini mbali zaidi ameweka wazi kwamba anaenjoy kuendelea kubakia Simba na pengine Simba ni kubwa zaidi na inampa mileage kubwa pengine kuliko ambavyo angekuwa mbunge wa sehemu fulani. Ukiwa mbunge wa Ilala ina maana wewe mamlaka zako zinaishia kwa wananchi wa Ilala na bungeni tu pale ambapo unapata nafasi ya kuwa kwenye vikao mbalimbali vya bunge. Lakini ukiwa msemaji wa Simba mipaka yako ni mikubwa sana, pengine unaisemea Simba katika ulimwengu mzima na mashabiki wa Simba ambao wametapakaa dunia nzima na hasa hapa nchini Tanzania wanakuwa wanakusikiliza na wanakupa ile heshima ambayo pengine wewe unaweza kuzani. Lakini pia heshima kubwa ambayo Simba imempatia Haji Manara, lakini mileage kubwa ambayo imeweza Simba Sports Club kumpatia Haji Sunday Manara, umaarufu ambao ameupata bila shaka ni kutokana na Simba, lakini pia jinsi gani ambavyo yeye pia na brand club ya soka ya Simba, na kuna mengi ambayo pengine anaona bado hajayamaliza na anatakiwa kuyafanya katika klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kurudisha zile fadhila ambazo pengine Simba wamempa, umaarufu na vitu vingine kama hivyo, brand deals nyingi sana ambazo anazipata ndani ya Simba. Kwa hiyo anaona wakati sasa sio sahihi, lakini pia ameweka wazi kwamba hawezi kugombea na Zungu ambaye anamheshimu sana kama baba yake, lakini pia ni rafiki yake. Kwa hiyo hawezi kugombania katika jimbo la Ilala na sofa hawezi kugombea ubunge katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Kwa hiyo ukikutana na tetesi zinazomhusisha Haji Sunday Manara kuchukua fomu ya kugombea ubunge huko kwenye mitandao ya kijamii, basi let's be assured kwamba sio ukweli, na Manara tayari amekushaweza kuzungumza kwamba mwaka huu hataweza kugombea nafasi yoyote ya ubunge ama nafasi yote ya uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Nipe mawazo yako. Pengine umesikia alichokizungumza Manara pale mwanzo kama nilivyoweza kukuwekea, lakini pia utakuwa umefuatilia taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi mwendelezo huu wa watu maarufu kuweza kuchukua fomu na kugombea ubunge katika kipindi hichi cha mwaka 2020, unahisi Manara naye ana nafasi yake endapo atapata nafasi ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.